Kuna jambo maishani mwako umekuwa ukipigana naye muda mrefu, umempigana naye kisiri yako, lakini huoni ikileta kufaulu ndani ya maisha yako. Siku ya leo ni siku ya urejesho. Siku ya leo ni siku ya uponyaji. Biblia linasema katika kitabu tuliosomewa, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuomba, watakaponyenyekea, kujielewa, kujifahamu, kujijua na kuomba na kuacha njia zao mbaya ambao waliokuwa wanaenda, mimi Mungu ikiwa pale juu mbinguni nitawasikiza na nitaleta uponyaji katika maisha yao na nitaponya nchi yao. Nchi ni wewe. Haleluya. Uponyaji ni wako, uzima ni wako. Mwanamke mmoja aliyekuwa na roho nzuri ya kutenda, akaangalia watu wa kwao hivi, kajiangalia vizuri hivi, akaone watu wa kwao wako na mali yako naye, jambo ambapo aliyokosa hakuwa na mtoto, bali alikuwa na paka, alikuwa na mbwa, alikuwa na kuku, alikuwa na kondoo, alikuwa na ng'ombe.
Fanya vibaya. Acha mkono wako onekana imepigwa na Ndiye kwa live. Weka mkono wako. Acha mkono wako onekana hapo. Hajapiga.
Yeye akazihesabu kana kwamba sasa yuko sawa. Hakuwa na mtoto ndani ya ile nyumba. Kuku ndiye alikuwa anaweza ingia, alikuwa anaweza kubeba paka, my peti peti, my papi papi, lakini hakujua ni kwamba ana mtoto mpaka wakati mtumishi wa Mungu alipoangalia boma ile akaona kasoro. Waweza kuwa umekaa mahali pale unao kasoro, lakini hujielewi. Uko na kasoro lakini hujielewi. Uko na kasoro lakini